Mzee, heshima yako.
Bwana nashukuru sana. Marhaba mwandishi wa habari.
Salama.
Habari za kazi bwana?
Salama, uzima upo?
Si jambo. Bwana, kwa jina mimi naitwa ndugu EDSS Mkuu AK Kitambi Noma. Ni yule mzee wa masafa marefu alovunja rekodi ya dunia kwa kuzunguka na baskeli kwa umri wa uzee zaidi na baskeli ya kizee zaidi ya kizamani, wenyewe wanaita Anita, ndo kama unavyoiona hivi. Hii baskeli imesafiri masafa marefu sana.
Kutoka wapi mpaka hapa mzee?
Kwa mfano safari ya kwanza kabisa mwaka jana ilitoka Arusha mpaka Kigoma. Lakini juzi kama ajizi ilitoka Dar es Salaam mpaka Mwanza.
Okay.
Ukiangalia masafa ni marefu sana.
Kweli.
Na Mungu amenijalia leo tuko na ninyi tena. Nimetoka Arusha mpaka hapa.
Arusha mpaka hapa.
Nimeingia muda mfupi kama unavyoniona.
Umetumia siku ngapi?
Nimetumia siku 4 tu. Ina maana nimetoka Arusha, nimelala wanaita njia panda ya Himo. Kutoka Himo unalala Haidaru. Au kutoka Haidaru nikapumzikia sehemu moja inaitwa Kabuku. Kabuku and then nikawa nimeingia moja kwa moja hapo Msata. Na mchuma huu bado naendelea na safari. Ingekuwa kuna uwezekano ningepiga mpaka maji Zenji kule, lakini kwa sababu dabi leo ndo hapa iko hapa kwa Mkapa, basi nimefunga break hapa.
Kwa hiyo vituo vitatu kutoka Arusha mpaka hapa.
Vituo vitatu, ina maana vya nne tayari huwa niko tayari ndani ya jiji la Dar es Salaam. Ndio.
Changamoto ikoje njiani?
Changamoto ipo, changamoto zaidi. Inatakiwa ujiandae sana kwa sababu mimi namiliki barabara sehemu ndogo sana. Madereva wanachukua nafasi kubwa. Sasa kuna wengine wanasinzia kabisa na sau mark line yake. Kwa kweli inatakiwa uwe makini. Na usionjeonje kitu chochote, yani uweke, yani uwe attention, yani ujihadhari wakati wote. Kwa hiyo changamoto kubwa ni magari. Ukikosea kwa kweli unapigwa.
Watu wanaweza kawa waamini kwa sababu ya umri wako na vitu kama hivyo, nawaambia nini?
Kwa kweli wanakuwa waamini, lakini walishuhudia kwa sababu haya mambo tangia mwaka jana yako kwenye YouTube wanawakilishwa. Mimi ITV ilifuatilia, walijaribu kufuatilia vilivyo kabisa, na mbona wakaweka kumbukumbu hizo. Sina wasiwasi na sifanyi hili jambo labda kwa kutaka nipate sifa. Kama ni sifa basi ni nishaipata. Kwa hiyo natekeleza mwenyewe bila kusimamiwa kwa dhati kabisa.
Nimezungumza na moja kati ya mashabiki wa watani wenu Simba, wakasema bana, leo hii mwananchi anakufa 3-1 mapema mno. Wewe ni shabiki wa Yanga, una lipi la kuzungumza kuhusiana na mchezo wa leo?
Kila nikipita njiani wananchi wananiuliza vipi, tuseme una majibu gani? Nikamwambia 3-0.
Na nyinyi tatu,
Na mimi nawapiga 3-0. Na ndio nilikuwa nimeashiria hivyo. Tukirejea katika utaratibu wa kimchezo tunasema bola 90 minuti. Hizo dakika 90 pia zinaweza zikatoa jibu la mchezo.
kikosi chenu unakionaje? Una utabiri gani kwenye kikosi cha leo ambacho kitaanza?
Jakidadavua sana kwa sababu wengine wageni wageni machoni mwangu majina yao yananipa tabu, lakini kikosi changu sio kibaya na bwana, kama unavyoelewa mpira hapa pre-season ilikuwa ndogo sana, ilikuwa ina muda mfupi sana. Kwa la msingi tu nafikiri kocha atafanya uzoefu wake.
Mchezaji gani unamuona anakupa matumaini kabisa ya ushindi leo kwenu?
Aziz Ki ni furahisha kidogo siku Mwananchi, kwa hiyo na imani kama ama improve anaweza kutuletea matokeo mazuri wakiwa pale na Mayele mzoefu. Bwana Morrison pale nasikia hata cheza leo, hiyo imekuwa tena tabu.
Ule mchezo wa Yanga Day, kuna baadhi wanasema kwamba ndo mchezo ambao utasababisha wachezaji waingie wamedhoofika kwa sababu waliupoteza.
Si kweli, si kweli. Kwa sababu gani? Ule mchezo kama unavyoelewa ndani yake ule mchezo ni ulikuwa kujipima, ni kama burudani au kuwa na sababu sana sisi tutoke na kidonda. Kwa nini tuumizane? Hata kama wametufunga sio mbaya, ilitupa nafasi si kujikosoa, lakini sio tugangamare mpaka aumie mtu. Hapana.
Neno moja kwa watani.
Ndio hiyo. Naam.
Neno moja kwa watani.
Watani wangu mimi nawaambia wajiandae, wakae chonjo. Leo tunawapiga. Tunawapiga, wasisambaratike, waendelee kuvumilia vumilia, alafu wataona kitu ambacho tutamfanyia polisi kule Arusha. Bahati nzuri polisi anakuja Arusha na kule tutamtengeneza pia. Kwa hiyo akae akijua kwamba leo meno yanang'olewa, ngozi kama itakuwa ya kiutalii, macho yale tunatupilia mbali, na fuvu itakuwa kama kumbukumbu kwenye maonyesho kule.
Huko kwenye begi kuna nini mzee wangu?
Kwenye begi hapa mimi huwa natoka msafara mrefu kidogo. Huwa najiandaa na nguo zangu na vifaa vingine muhimu, chakula, matunda tunda, ndio kwa sababu ni hatari. Alafu pia hii inanisupport usisukumwe na upepo ndani ukiwa na gari.
Ukiwa njiani nini?
Ukiwa njiani, kwa sababu magari haya yanakimbia sio kawaida. Kwa hiyo inanisaidia mimi kupata balance pia.
Biki wa Simba kindakindaki.
Ya, kama kawaida, kama dawa. Tuko poa, tuko fresh kabisa, vibe kama lote.
Ya, tumekuja kumchinja mtu leo bila huruma yoyote ile.
Mapema.
Ya, ni mwendo wa kulipa kisasi tu.
Toka muda gani tupo hapa?
Hapa nimefika kama masaa mawili yaliyopita hivi. Naangalia angalia vibe kama unavyoliona hili. Na pia na aina masala wangu wote wasio kwa mbali napiga simu limaji tuje kujumuika, tuje kuchukua ushindi dhidi ya mpinzani wetu.
Tunamdondosha ngapi leo mwananchi?
Football huwezi kusema tunafunga ngapi, lakini Yanga tunamfunga leo, tunamuua.
Mapema.
Ya, mapema tu. Ya, hatujui ngapi tunamfunga, lakini si shida yetu leo ushindi. So jua mechi sio ya sare hii. Kwa kile vyote lazima apotee. Iwe kwa magoli ya kawaida dakika 90, iwe kwa penalti, lakini Simba tunachezeshaji ushindi dhidi ya mpinzani wetu Young Africans.
Nimezungumza na baadhi ya mashabiki wa wananchi, tambo ni nyingi sana.
Hizo ni tambo ni nyingi ukizingatia hata tulivyomfungaga Kigoma alianza kutufunga kwanza hapa. Wakatamba sana. Wakasema kabla hatujaenda Kigoma, wasema tunaenda kupiga kwenye mshono. Hatimaye tumeingia Kigoma, mshono hawajauona. Kwa hata leo tambo zao ni hizo hizo. Lakini sisi tunakisha Yanga tunawafunga, tuko vizuri, tuna confidence, wachezaji wetu wanalijua deni ambao tunawadai wana Simba Sports. Kwa leo sio anaenda kutulipa deni.
Kwa upande wa mwananchi, wewe ni mshabiki, tukiacha mshabiki wa Simba pia ni mshabiki wa mpira. Kwa upande wa wananchi, Aziz Ki unamuonaje?
Aziz Ki mchezaji lakini wa kawaida, hatuwezi kumpa sifa kama wanaompa wao. Sawa? Sisi tuna wachezaji wengi ambao tumewasajili msimu huu, hata ambao waliwepo msimu ujao, ambao Aziz Ki yani hawezi kufika ukubwa waliofika wachezaji ambao tunao sisi kuanzia msimu uliopita mpaka tuliongeza msimu huu, kwamba sisi tuna wachezaji wakubwa kushinda yeye, wenye uwezo mkubwa kushinda yeye, wenye vitu vingi kushinda yeye. Kwa hiyo kwa mimi ni mchezaji wa kawaida, tena mchezaji ambao ukimweka leo, mimi naona kwangu mechi za nyepesi katikati au pembeni mafubeki wangu, ukimweka Aziz Ki ambao shamzoea kama kina Shomari Kapombe, akina Zimbwe Junior, hawana geni kwake, wanamjua tunapita vipi, tunachukua mali vipi, tunapasa vipi. Ni mchezaji ambaye ni pressure yake ya kawaida tu.
Tuna mfungaji wa kimataifa.
Mama mama mama.
Goli bora Afrika. Tunaye hapa leo.
Eh bwana, Huo ni msisimko. Msisimko.
Kuna kijana mmoja hatari sana.
Ndio.
Anavaa 77 mgongoni.
Yeah.
Tunamjua, tutaki kutaja jina.
Eh bwana.
Sitaki kumtaja jina bwana.
Bwana.
Kuna huyu mmoja huyu ambaye mpira ukija tu unapitia hivi pap anaweka nyavu.
Kazaliwa upya.
Usimtaje bwana.
Usimtaje bwana.
Kazaliwa upya.
Usimtaje, ni yule eto.
Usimtaje.
Usimtaje.
Kuna clip moja eto anasema huyu hatujamaliza wana Simba.
Msimtaje. Hamna.
Kumbe wao hawajui tu kwamba sisi pale tumeweka mzigo wa kutosha. Alafu ile pale ni nguvu kazi, nguvu moja.
Kabisa. Ya.
Umenielewa? Wanachukulia kwamba eti ni mtu wa rojo. Sisi hawezi kutufananisha na wao waliomsajili nani ule?
Hawajui kwamba
Kalinyo. Kalinyo ameshindwa kwanza mahitaji yake.
Kalinyo kwanza ni chakula, walisema kwamba chakula ameshindwa kula chakula cha Tanzania.
Sasa
naam.
Lakini mzungu, sisi mzungu wetu anakula vizuri, hana shida na mtu.
Kabisa. Kwanza angalia pande la mtu yule mzungu.
baba we.
Kwa Kalinyo anasema kwamba hata chips hawezi kula.
Pande la mtu.
Anasema hawezi mazingira ya Tanzania.
Tumsikilize mtani kwanza, anasemaje?
Kwanza mimi nataka niseme hivi, timu ambayo ina rais, washabiki wake ni matusi. Wewe angekuwa anaongozwa na rais angesema mimi panya. Ni maana timu haina rais, washabiki wake wanakuwa kidogo hawako vizuri, inabidi mwanadamu inabidi aongozwe bwana. Tukiangalia Tanzania kuna rais, TFF kuna rais. Simba haina rais, bado watu wake hawako timamu. Nataka niseme hivi, anasema amesajili. Huo ukuta aliousajili kamsajilia Kagera, kamsajilia nani na Mongo. So mimi Yanga kama nimechukua ubingwa bila kufungwa, nitashindwa huyu kutoboa ukuta wake? Subiri, ngoja kwanza, ngoja.
Jamani kama unatusikia.
Subiri kwanza. Nataka niseme hivi, mguu mmoja wa Aziz Ki wa kushoto ni sawasawa na kikosi chote cha Simba. Huo ndio mguu wa kushoto. Wa kulia cha Alihali.
Aya.
Ngoja kwanza, subiri. Hawa Simba hawa. Kwanza sipendi Simba.
Ndio.
Mungu akisema unataka nini, nitasema Mungu naomba washabiki wa Simba wote wafariki. Wote wasiwepo Tanzania.
Mama we.
Simba leo ngoja.
Utakufa wewe. Unakufa
Ngoja.
Utakufa wewe.
wewe. Yaani leo unakufa wewe.
Utakufa wewe.
Kaka, tunaongea.
Leo nakufa wewe.
Kagera timu mbovu ni ya kumweka Simba. Kikosi cha Simba cha Kagere, kikosi cha Simba cha Kagere ndio kilikuwa kizuri cha bahati.
Cha Kagera sana hajatufunga mwaka jana.
Sasa hivi kuisha Simba mimi hamna chochote. Kwa naomba Simba ibadilishwe jina. Simba nini? Simba hamna chochote. Ona muona. Simba hamna chochote nini? Simba Wea, nataka niseme hivi.
Kumaliza leo. Leo nakuua.
Ona, sikiliza. Watu tumeona mchezo wa Simba Day na Yanga Day. Simba kama Simba wameona ili sherehe yao pendeze, wakachukua katimu kadogo kama Kamtibwa kutoka sio wapi, ile wakafunge. Sisi tumechukua mikonki imetuweka ile mikonki. Kwa hiyo sherehe ya Simba Kiingilio 10,000 watu watatu.
Imewaweka.
Kumbe jamani, kumbe kakiri
Timu.
Mimi nasema hivi, wakiwa ni mashabiki wa Yanga na wanasema wanakubali kwamba wamewekwa.
kwamba wamewekwa. Wamewekwa.
Oya wana Simba Wakina nani hao?
Wamewekwa na timu kubwa. Yanga,
Wamewe na nani?
Timu kubwa.
Kaka.
Bwana.
Mandonga ni Simba, Yanga ndo sisi. Narudieni tena. Wana Yanga, naomba mnisikilize kwa makini. Hiki kikosi cha Yanga tulichokisajili hatujakisajili kwa ajili ya Simba. Na kuambia timu yoyote ikijitokeza, awe Arsenal, Real Madrid, timu gani takataka, tunachinja wana Yanga.
Jamani, jamani, mimi nasemaje?
Mheshimiwa, Umesikia mheshimiwa? Kwanza ayatunze maneno yake.
Ndio.
Amesema kwamba leo Simba ikishinda atageuka mbwa. Amesema ikishinda Simba leo atageuka kwa nguruwe. Kwa hiyo tunaomba maneno yake ayaweke.
Dada yako wewe, subiri. Nataka niongee. Dada yake huyu ni mke wangu. Nimemuoa kabisa, sio matani.
Dada yake nani?
Dada yake huyu. Subiri, si mambo ya kawaida, sio uchekeshaji.
Dada yake nani?
Mke wangu mimi ni Simba damu. Tumebeti. Mke wangu ni Simba, mimi ni Yanga. Mke wangu kasema hivi, Yanga akinifunga Simba usinipe hela matumizi miezi 6. Na mimi nikasema Simba akinifunga Yanga usinipe tendo la ndoa miezi 6. Shahidi ni mwenyekiti. Mimi bwana, kila nikipita redioni namsikiliza mshabiki wa Simba kindakindaki anaitwa Mwijaku anatukana nini? Yanga. Kwanza Simba anoitia nuksi ni Mwijaku. Asingekuwa Mwijaku Simba ingepata ubingwa. Tunakumbuka ilikuwa anacheza Botswana, Mwijaku akisema Simba ikishinda, subiri, Simba ikishinda mnipige nini? Mawe. Kwa hiyo Mwijaku ndo anaitia nuksi Simba. Fukuzeni yule mtu. Mwijaku kwanza, Mwijaku ni mtu. Kwanza Mwijaku alifanya nini na nina kule Morogoro, gari la msafu likamwagika, watu wakafanya petroli kwa ajili ya Mwijaku. Mwijaku fukuzeni Simba yule. Wewe Mwijaku mtu. Mwijaku anatokana timu yangu ya Yanga. Mwijaku ndo anaitwa nuksi Simba. Kamtupie. Piga risasi. Piga.
Kwa hiyo mheshimiwa,
naomba nimuue.
Maliza ya tumbo.